Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Bana, hii hapa ni Kismaty TV, mimi naitwa Joseph Samuel. Jana tulikudondoshia story kuhusu taarifa za waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe kutoa agizo la kukamatwa kwa Dudubaya, au sio? Sasa kama unafuatilia vizuri pia kupitia Instagram page ya Dudubaya, yeye mwenyewe alikuja akatoa taarifa, tayari ameshapigiwa simu kwenda kuwasili katika kituo cha polisi.
Ya Watanzania wote, jeshi la polisi limeshanipigia simu. Aye mamba Dudubaya oili chafu, kesho saa 3 asubuhi wameniita kituo cha Central pale Posta. Nitaatendi kwa sababu jeshi la polisi naliheshimu na linalinda raia na mali zake. Kwa hiyo kesho saa 3 asubuhi nitakuwa Central pale polisi saa 3 asubuhi. Yame aye Konk Konk Konki Master.
Lakini kwa taarifa ambazo zimekuja kudondoka muda si mrefu ni kwamba kamanda wa polisi Kinondoni Musa A. Taibu amethibitisha kuwa msanii Godfrey Tumaini aka Dudubaya alikamatwa usiku wa jana na kwa sasa anashikiliwa na jeshi la polisi katika kituo cha Oyster Bay jijini Dar es Salaam.
Mwanamuziki maarufu kwa jina la Dudubaya. Huyu mwandishi anaitwa Godfrey Tumaini William, kwa jina maarufu Dudubaya au Konki. Huyu ni mwanamuziki wa hiki kizazi kipya. Jana kwenye mitandao ilisomeka kwamba kuna lugha ambazo anazitoa kupitia akaunti yake ya Instagram kuhusu kifo cha ndugu Ruge, akizungumza mambo ambayo yanaonyesha kama kugusa hisia fulani. Kwa hiyo tulimtafuta Dudubaya tukamkamata jana usiku, na baada ya kumkamata tumehojiana naye, lakini yale aliyoyazungumza nisingependa.
Msiba huo umehudhuriwa na wanasiasa maarufu hapa nchini Tanzania na nje ya nchi pamoja na viongozi wakubwa wa serikali. Nazungumzia pia Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ambaye pia naye alikuwepo na alizungumza machache kuhusiana na marehemu Ruge Mutahaba.
Mfano wake ni ule moyo wa kujitolea wewe kwa ajili ya manufaa ya wengi. Mimi kwangu hiyo, kama kuna ujumbe wa kuachia vijana, Ruge mfano wake ni huu. Alikuwa tayari yeye kujitolea ili wanufaike wengi. Kwa hiyo kama mliomba niseme hayo ndio yangu naweza kuyasema kwa leo. Tuwaombee wazazi wake, tuwaombee ndugu zake, tuwaombee rafiki zake, ana wanawe wawili, tuwaombee nao wakue, wawe wakubwa, waishi kama mfano wa baba yao. Lakini mwisho ya yote, Watanzania wenzangu,
Viongozi wengine waliohudhuria kwenye msiba huo ni pamoja na aliyekuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Edward Ngoyai Lowassa, lakini pia ndugu Nape Nnauye, lakini pia mbunge wa Kigoma mjini Zitto Kabwe, bila kumsahau Mama Salma Kikwete ambaye pia ni moja kati ya watu ambao wamehudhuria katika msiba huo, bila kumsahau Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, pia ni moja kati ya viongozi ambao waliwasili kwenye msiba na viongozi wengi wengi sana, bila kusahau balozi wa Tanzania nchini Marekani pia ulikuwa kwenye msiba kwa ajili ya kumsindikiza ndugu yetu Ruge Mutahaba katika nyumba yake ya milele, ambapo Pia akaunti ya Instagram Barnaba Classic ameandika maneno marefu sana na ya huzuni na kuandika Mutahaba alafu nukta pacha. Barnaba, achana na mambo yaliyopita, fanya yajayo, maana muda haurudi nyuma. Kazana, pambana kuziba viraka vya matatizo yako kwanza, ndo uweze ziba vya jirani yako. Simaanishi ujitazame peke yako tu, hapana, bali mtu yoyote mwenye kujihurumia yeye kwanza, basi anaweza kuwawazia wengine, maana tayari anayo huruma ndani yake. Na kupenda mzee wangu, unajua Baba Ruge wewe, da muda simama au rudi nyuma, wewe muda wewe. Akaweka emoji za vilio. Hapana, hapana jamani, Barnaba, huu wimbo mbaya. Barnaba, hapa umeimba vibaya. Barnaba, hiki chuma hiki, ulikuwa mkweli bila kupepesa macho wala kuangalia nafasi yangu kama nimeharibu. Nani atanambia ukweli? Wewe Mutahaba. Jamani baba wewe, itakuwa ngumu na bado sijui ninalalaje mzee wewe Ruge. Jamani Barnaba, acha kuigiza, imba na kuona mbali. Mwaka 2004 uliniambia haya maneno. Jamani mzee wangu wewe. Akaweka emoji za vilio na akamaliza kwa kusema Mungu sawa, mpokee pema mzee. Uwi moyo wangu, uwi moyo wangu. Kupitia posti hiyo hapo, Vanessa Mdee pia alicomment na kusema pole B, au sio eh? Na kuna comments tofauti tofauti pia ambao wamedondosha watu wa karibu Barnaba kupitia Instagram page yake, right? Na wengi sana wakiwa wanampa pole Barnaba Classic, moja kati ya watu ambao wanahusika kwenye shule ya vipaji THT. Lakini kuna comment nyingine ya Gigi Money, au sio eh? Okay, kupitia ukurasa pia wa Instagram wa Gigi_money_OG, yeye ameandika kila mtu ana aina yake ya kuguswa, ila Baba Ruge wewe umeniuma sana. Nilikuwa Gigi ambaye sithaminiki, ila wewe ukanifanya Watanzania wanielewe kwa kumwambia Zamaradi aongee na mimi kwa kipindi chake cha Take One. Baada ya hapo ukaguswa na historia yangu na kunipa kazi kama mtangazaji na kunipa heshima sehemu mbalimbali, kunifanya nifike kwenye majukwaa makubwa. Da, natamani hata urudi uniambie kile ulichokuwa unaniambia nikiache, nitakuwa mkubwa duniani. Ruge baba, we ni zaidi ya mlezi kwangu, uliweza kunisaidia mimi na familia yangu. Yani wewe ni zaidi ya wazazi wangu wa kunilea, nitaliheshimu hilo. Hata jeuri yangu ya sasa ni wewe ndio ulinipa. Nani ataweza kufanya uliokuwa unafanya unayafanya? Hubagui, huchagui. Kwa dunia mimi nilikuwa chizi, lakini kwako uliniita mwelevu wa kipekee na uliweza kunibadilisha kuacha kupiga picha za nusu utupu. Ni wewe. Sasa mbona umetuacha wewe? Sitokusahau na mengi milioni nimeijua kwako. Ngapi? Here's mengi kutokana na kuguswa kwa umauti wako, lakini nakupenda sana sana sana. Akaeka emoji ya love, but ni black love, Boss Ruge your hero. Akaeka emoji ya kuonyesha kutiwa nguvu, alafu akaongeza na emoji za kulia. Mungu ailaze roho yako mahala pema peponi, kazi ya Mungu haina makosa. Bana, hii inafuatia baada ya msanii huyo hapa ambaye anaitwa Godfrey Tumaini almaarufu kama Dudubaya, baada ya kumdhihaki alikuwa mwasisi na mkurugenzi wa Clouds Media Group ambaye tuko naye kwa sasa. Na kama unafuatilia vizuri pia kupitia vyombo vya habari pamoja na mitandao ya kijamii ni kwamba siku ya Jumatatu, I mean next week, ndo siku ambapo atapumzishwa kwenye nyumba yake ya milele Ruge Mutahaba huko Bukoba. Wengi sana wanasema kuwa ni soldier, lakini pia wengi sana wanasema kuwa ni alikuwa mpiganaji kuweza kuwafikisha vijana pale ambapo walikuwa wanataka kufika kupitia tasnia ya habari. Na kama unafuatilia vizuri, tulishakueleza kwamba amekuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye amekuwa akiigwa sana na mfumo mzuri wa ubunifu kupitia semina tofauti tofauti za fursa, lakini pia na matamasha mbalimbali kupitia vyombo vya habari na vitu kama hivyo hapo. Ruge amezaliwa Mei 1, 1970, lakini pia amefariki tarehe 26 Februari 2019. Kwa pamoja tunamtakia apumzike pahala pema peponi, ama tunasema rest in peace Ruge Mutahaba. Kismaty Media inawatakia wepesi familia, ndugu, jamaa na marafiki Wote wa Bwana Ruge Mutahaba, kwa sababu njia ni yetu mmoja.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.